Mwaka 2002 mama yangu alifariki akiwa anajifungua mdogo wetu mwingine. Alifariki na haraka baba yangu ikabidi avae kofia mbili.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Sasa mimi kabla sijaongea, nataka nimlete binti yangu aongee dakika 5. Jacqueline Jocelyn aongee dakika 5. Ilikuwa naomba msikilizane kwa sababu mimi sio bachelor. Ilikuwa mama yake aongee, lakini kwa sababu ya maadili ya kazi ameambiwa atakuwa anafanya siasa. Kwa hiyo huyu anaongea kwa niaba ya wenzake watano. Naomba aongee na mumsikilize. Karibu sana.
Raha Chadema, raha. Nani amenuna? Nani kanuna? Nani kanuna? Wanairinga, peoples! Tuisikie ya nguvu, peoples! Majina yangu ni Jocelyn Msigwa. Nina furaha sana kuwa sehemu ya umati wa maelfu ya watu leo. Sisi tunakwenda kutengeneza historia tarehe 28 Oktoba, au sio? Ninafurahi sana kuwepo hapa. Ninajivunia sana kuwa binti wa kwanza wa Mheshimiwa Msigwa na ninakwenda kuzungumza machache sana. Kazi yangu ni moja tu, nataka kukuomba kura. Naongea na wewe leo, tunazindua, tunaanza kwa kishindo, si ndio Chadema? Wanairinga, nimezaliwa pamoja na pacha wangu na wadogo zangu. Mwaka 2002 mama yangu alifariki akiwa anajifungua mdogo wetu mwingine. Alifariki na haraka baba yangu ikabidi avae kofia mbili. Alicheza kama mama, alicheza kama baba na alifanya vizuri. Mungu sio Athmani, Mungu sio Athmani. Pacha wangu ni mrembo zaidi, mnamuona? Mungu sio Athmani. Miaka ikaenda na baba akapata mke mwema, kisa na amefunika pengo la kuwa mama kwenye familia yetu. Tumelelewa, tumefundwa, tumefundishwa, na yote hayo tumemtazama baba yetu akisimama kama kiongozi na baba wa familia. Ametufundisha kujiamini, ametufundisha kusimamia ukweli, kuzungumza bila uoga, haijalishi kama ni wanawake. Wasema kidogo na pacha wangu, nimezaliwa mwaka 1995 kwenye hospitali ya rufaa government ya Iringa. Nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba shule ya Highland pale Sabala. Walimu wangu naamini wapo hapa. Form 1 mpaka form 4 nimesoma Ruaha Sekondari, najivunia. Nimesoma Tumaini diploma mpaka chuo kikuu, namaliza degree yangu, nimemaliza Tumaini. Tumaini tupo. Ninasema nimeishi na Wanairinga, ninawafahamu. Tunakutana miomboni, sokoni, tunaonana. Ninajua Iringa sio watu wanaoburuzwa, sio watu wanaobabaishwa, ni watu wanaojua ni nini wanakitaka na nini wanakifanya. Kwa watu kama nyinyi kumpa ridhaa baba yangu kuwaongoza ni heshima iliyo ya pekee. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Peter Msigwa amesimama, Peter Msigwa amesimama na kuonyesha standard ya kiongozi anavyotakiwa kuwa. Kiwango, kiongozi nini? Kwani anasimamia haki ya watu. Ameonyesha kwamba thamani yake sio ya vipande 30 vya fedha.
Jembe sio jembe. Asante sana. Kwa hiyo nitaka kuonyesha mimi sio bachelor, sawa sawa. Ndugu zangu wana Iringa, kama taifa tuko njia panda. Tuna uamuzi wa kuendelea na hali tulionayo Au tufanye mabadiliko. Waingereza wanasema you cannot change what you tolerate. Huwezi kukibadilisha unachokivumilia. Kama unavumilia maumivu utaendelea kuumia. Kama unavumilia kuonewa utaendelea kuonewa. Nimesimama hapa, jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, na jambo la pili niwashukuru sana wakazi wa manispaa ya Iringa kwa heshima kubwa na imani kubwa ambayo mmeendelea kuonyesha kwangu mimi pamoja na chama changu. Asanteni sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na uzima mpaka leo tuko hai. Na jambo la pili, la tatu nalotaka kuzungumza kabla sijasema ninachotaka kusema na kabla rais wetu hajafika, nichukue fursa hii kwa kuwa chama chetu kilikuwa kwa namna moja au nyingine na mgogoro na vyombo vya habari, na mwenyekiti wetu alitoa msimamo kwamba mgogoro huo umeisha, tunaendelea kufanya kazi na vyombo vya habari. Kama kuna mahali tulikoseana, tusonge mbele kwa ajili ya mabadiliko ya taifa letu. Asanteni sana.